Ukristo ni nini? Kanisa, tusipojifunza kujua maana ya Ukristo, wakati mwingine unaweza ukafikiri mimi ni Mkristo, kumbe ni mtu unayetakiwa kutambulika kwa lugha nyingine. Ukristo unaambatana na tabia. Ukristo ni tabia, mwenendo, usemi, mawazo, utendaji, mwonekano na viashiria vinavyoonekana katika maisha ya mtu anayekiri Ukristo na kumwamini Yesu Kristo. Ili mtu abebe sifa ya kuwa Mkristo, kinachodhihirika katika maisha yake, tabia, mwenendo, usemi, mawazo, utendaji, mwonekano na viashiria vinavyoonekana katika maisha ya mtu anayemkiri Yesu na kumwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na Ukristo si tofauti ya majina ambayo yakitajwa yana viashiria kwamba huyu atakuwa ni wa dini fulani kwa sababu anaitwa Juma, anaitwa Hamisi, anaitwa Asha, anaitwa Mariam, anaitwa Zaituni na kadhalika. Lakini kwa sababu mimi naitwa Stella, naitwa Agnes, naitwa John, naitwa nani, mimi ni Mkristo. Ukristo halisi si katika tofauti za majina, bali ni katika hayo mambo yanayozidi matano niliyokuambia. Na Ukristo umetokana na neno ambalo Biblia inatafsiri kutiwa mafuta. Ukristo ni utiwa mafuta, au Mkristo ni mtu aliyetiwa mafuta, yaani Masihi aliyetengwa kwa kazi maalum kwa kusudi la kimungu. Kwa hiyo Mkristo ni mtu ambaye ametiwa mafuta, Masihi ametengwa kwa kusudi na kazi maalum ya Mungu. Huyu ndiye anaitwa Mkristo.